Toka siku ya jana kumekuwepo na mitizamo tofauti tofauti kuhusiana na ongezeko ama kuongezwa kwa kipengele cha Best African Music Performance katika tuzo za Grammy ambazo ni moja ya tuzo kubwa sana katika muziki duniani. Sasa ukipita katika mitandao ya kijamii ulikuwa ukikutana na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na issue hiyo, wengi wakifurahia kwamba inawezekana sasa Bongo Flava, mziki wa Kitanzania, ukapiga hatua zaidi kutokana na kipengele hiki, kwa sababu itaruhusu miziki ya aina tofauti tofauti kuingia katika kipengele hiki cha Best African Music Performance ambazo zipo katika tuzo hizi za Grammy kubwa. Sasa Wakazi amekuja na mtazamo wake juu ya ongezeko la kipengele kipya kwenye Grammy cha The Best African Music Performance ambacho kinaugusa moja kwa moja muziki wa Bongo Flava na aina nyingine ya muziki Afrika, na kuwataka Watanzania kwa watu wa mwisho kusherehekea hili. Of course, moja ya hip hop rapper ambaye anakuja mara nyingi na opinion tofauti tofauti hususan kupitia ukurasa wa Twitter ni Wakazi. Wakazi amekuwa akitoa maoni tofauti tofauti, na moja ya star ambaye ana trending zaidi katika posti zake Twitter ni Wakazi bana, kwa sababu huwa anashusha nondo zaidi. Sasa kupitia Twitter ameandika, ingawa hii ni hatua kubwa wa kuelekea kupata heshima kamili na kutambuliwa kwa mchango wa Afrika katika ulimwengu wa muziki, bado tuna safari ndefu hadi kuifikia nchi ya ahadi. Kategori iliyokuwa inatutambua kwa maana ya recognize ilikuwa ni World Music na ilikuwa ni best album, na hapo walirundikwa kila mtu asiye Marekani. Wakazi aliendelea kwa kusema nguvu ya wasanii wa muziki wa Afrobeat ilionekana kupitia matamasha yao na ina mchango mkubwa kwenye ongezeko la kipengele hiki. Matamasha yanayohusisha wasanii wa muziki wa Afrobeats huko ndio imezalisha haya matokeo. Ila kisa Bongo Flava ipo kwenye listi haimaanishi ndio tumetoboa. Bado wasanii wetu wanahitaji kutoa kazi kali, bado watashindanishwa na wa Nigeria na wa Afrika wengine, bado watatakiwa kulipia $100 ili waidhinishwe kwa maana ya eligible, kuwasilisha submit, na bado wanatakiwa kupeleka kazi zao ili ziweze kuzingatiwa kwa maana ya considered. Na Wakazi akaendelea kwa kuongeza kwamba huku kwetu Tanzania wasanii wanasemaga kuomba tuzo ni jao. Ndivyo ambavyo aliandika Wakazi, hip hop rapper ama hip hop connoisseur kutoka huko Twitter, na akasisitiza zaidi kwamba Tanzania ma artists kwa maana wasanii wa Tanzania wanasemaga kuomba tuzo ni jao. Sasa na hapa katika tuzo hizi unahitaji kutoa $100 ili kuwa eligible kwa maana uidhinishwe, lakini pia kuwasilisha kusubmit zile na document au sio, ama form, kupeleka kazi zako ili ziweze kuzingatiwa. Sasa kama hautotoa hizi $100 na maana hautoingia katika zile tuzo. Na Tanzania kama ambavyo anasema hapa Wakazi, wasanii huwa ni wagumu sana kuamini katika kuomba. Yani wanaona wakitoa $100 ni kama vile wameenda kuziomba ama kuzionga tuzo. Lakini hapa anamaanisha katika mtizamo wa Wakazi katika hiki ambacho amekiandika, amezungumzia ukubwa wa Afrobeat Afrika ambao umesababisha pengine kipengele hiki cha Best African Music Performance kuongezwa ni kutokana na show ambazo Burnaboy, African Giant ameweza kuzifanya huko ughaibuni. Kama ambavyo tutakuwa tunafuatilia majuzi kati hapa, Burnaboy kafanya makubwa zaidi, kajaza uwanja wa watu 40,000 na tickets zimekuwa sold out huko Faransa, lakini pia watu 80,000 na tickets zikawa sold out huko Uingereza. Sasa ni hatua kubwa sana kwa artists kutoka Afrika, kwa maana ya msanii kujaza watu wa design hii tena katika mataifa ya ughaibuni huko. Ni kitu ambacho inawezekana imeongeza chachu ya kuongezeka kwa kipengele hiki katika tuzo za Grammy cha The Best of African Music Performance. Sasa kumekuwepo na mitazamo tofauti tofauti kama ambavyo nimekuwa address hapo nyuma kuhusiana na hiki, na huu ulikuwa ni mtizamo wa Wakazi kuhusiana na ambacho kinaendelea, na yeye anazidi kusisitiza kabisa kwamba haimaanishi kwamba tumetoboa kutokana na ongezeko la kipengele hiki, lakini bado tuna kazi kubwa ya wasanii wetu kufanya kwa kuhakikisha wanatoa hit, lakini ngoma kali ambazo zitakwenda kupambana na ngoma zingine za watu ama artists kutoka nchini Nigeria na sehemu nyingine kokote duniani, kutokana na tuzo hizi ama kutokana na namna ambavyo artists kutoka mataifa mengine wanafanya kazi nzuri zaidi, au sio? Hebu niwekee mtizamo wako wewe kuhusiana na hiki. Unafikiri Wakazi yuko sahihi kwa hiki anachokizungumza ama wewe una mtizamo tofauti na wa kwake?
Niwekee comment yako hapo kwa ku drop out and then salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, Instagram kama Voice of Siraji underscore. I'm sign out and enjoy your time.